Ndugu mpenzi msikilizaji, nikukaribishe katika wasaa mwingine Umenipofusha Ingali Naona sehemu ya 5. Kabla tujaendelea, tujikumbushe tulipoishia sehemu ya 4. Kumbuka Joan yule ni muhuni tu, hawezi kukusapoti kuleta maendeleo. Unajua akili ya mwanamke haipo kiunoni eti kukatika katika kitandani. Akili mkichwa ujue. Mona Lisa sawa ni mgumu kitandani, ila yule ana ufahamu mkubwa juu ya kupambania maisha. Kwa hiyo kaa utafakari hilo. Sawa, nimekuelewa. Naona muda wa mtihani umekaribia, twenzetu. Baada ya kumaliza mtihani, Kelvin alienda moja kwa moja hadi nyumbani. Wakati anaingia ndani, alimkuta Joan akipanga vinywaji kwenye friji. Kelvin alimnyatia na kumfunika macho kwa mikono yake. Mona Lisa, acha basi mchezo huo, we huoni kama sijafunga friji na ipo oni? Kelvin alianza kumpulizia Joan masikioni, hali ambayo ilipelekea Joan asisimke mwili mzima. Oh, Kelvin, acha basi mchezo huo, Mona Lisa yupo ndani. Kelvin hakutaka kumsikiliza Joan, aliendelea kupapasa nyonyo za Joan huku mkono mwingine ukiwa bize kiunoni kushikashika shanga za Joan. Kelvin, Mona Lisa yupo chumbani, atatusikia na itakuwa shida sana. Wakati wakivutana vutana pale sebreni, chupa kadhaa za soda zilianguka kutoka kwenye friji, na hii ni kutokana na msukumano kati ya Joan na Kelvin. Chupa zile zilipasuka, hali iliyopelekea Mona Lisa kuuliza nini shida hapo sebreni? Kelvin baada ya kusikia sauti ile, alitoka nje haraka sana. Joan, nini shida? Mbona makelele sana? Unaongea na nani? Na kwa nini umevunja chupa? Samahani Mona Lisa, nilikuwa nikiweka chupa kwenye friji, bahati mbaya chupa tatu zikaniponyoka, kwa hiyo nikajikuta nikilalamika kwa sauti. Na kwa nini sketi yako imepanda juu? Ulikuwa unajaribu kuivua? Joan alijitazama na kukuta upande wa nyuma sketi imepanda juu huku makalio yake yakiwa nje. Joan alikaa kimya kwani alishindwa ajibu nini muda ule. Kuwa makini sana Joan, vaa vizuri, usilete shida kwa Kelvin. Akikukuta hivyo utamchanganya sana. He, Mona Lisa, acha wivu basi, kwamba Kelvin humwamini, anaweza kuwa na tamaa na mimi. We leo ambacho nimekwambia, vaa vizuri, hayo maneno mengine yaache tu. Mwanamke gani ataacha kuwa na wivu kwa mpenzi wake? Na kama yupo, basi huyo mwanamke ana wanaume wengi. Tena kwamba hujaelewa au? Wakati wanaendelea kupeana maneno Mona Lisa na Joan, Kelvin aliingia ndani akitokea nje. Naona mtu na mdogo wake katika ubora wenu. Za saizi jamani, Kelvin aliwasalimia huku akijifanya ndo kwanza anaingia ndani mle. Kelvin, umetokea wapi? Ah, Mona Lisa, swali gani unaniuliza? Si nimetokea chuoni, kwani una wasiwasi na mimi? Hapana Kelvin, ila kuna kitu na kishangaa. Kelvin na Joan walitazamana baada ya Mona Lisa kutamka maneno yale. Na kwa nini mnatazamana eh? Nyie, Mona Lisa aliwaka baada ya kuona Kelvin na Joan wametazamana. Hakuna kitu Mona Lisa, niambie ni kitu gani unachokishangaa? Nashangaa kuona begi lako kwenye sofa na wewe umetokea nje. Vipi limefikaje fikaje humu ndani na nilikuona nalo chuoni? Au ulikuja ukarudi tena chuoni? Macho yalimtoka Kelvin baada ya kuuliza swali lile. Kumbe wakati anaingia ndani mara ya kwanza aliweka begi lake kwenye sofa kabla ya kumnyatia Joan, na alipokimbia nje hakukumbuka kuchukua begi lile. Kelvin aliwaza kidogo kisha akasema, "Oh, kumbe unashangaa begi. Wakati narudi kuna sehemu nilipitia, hivyo nikamtuma rafiki yangu Jimmy ili anifikishie begi hili hapa, kwa sababu niliona uvivu sana kutembea nalo." Maneno yale yalimfanya Mona Lisa amwamini Kelvin. Sawa, twende chumbani. Unajua nimemisi sana uwepo wako. We siku zote hizo ulikuwa unalala hospitalini. Na wewe andaa chakula haraka, halafu usisahau kutengeneza juisi ya passion. Niko chumbani na shemeji yako. Joan aliona wivu wakati ule, hata kuitikia aliitikia kinyonge. Muda wote Joan akiwa pale jikoni akiandaa chakula, mawazo yote yalikuwa kwa Kelvin na Mona Lisa. Aliona kama wamechukua muda mrefu sana chumbani.
Kuna muda ilifika akawa anasikiliza sauti kwenye mlango wa chumba cha Mona Lisa na Kelvin. Uvumilivu ulimshinda baada ya kusikia sauti ya Mona Lisa aliyekuwa akilalamika mithili ya mtu aliyewashiwa moto. Aliamua kugonga mlango tena kwa hasira kali. Mona Lisa alifungua mlango kisha akasema, "Shida ni nini Joan?" Huku akiwa anajifuta jasho, hakika alilowana mwili mzima. Na kuuliza, "Shida ni nini? Mbona unagonga mlango kwa fujo?" Joan alijikuta akitafuna maneno muda ule. "Nimechoka kupika mwenyewe, njoo unisaidie bwana. Nyie mnajifungia chumbani mchana kweupe, hamuoni aibu? We tena koma kwamba nimejifungia ndani na mume wa mtu au huyu ni mpenzi wangu, acha nijipimie nitakavyo, haijalishi ni mchana kweupe au mchana kweusi. Kikiiva ndo uje ugonge, watu tupo bize kutafuta mtoto. Mona Lisa alifunga mlango wa chumba na kurudi kitandani alipokuwa Kelvin. Tamba mchana, usiku ni shughuli yangu. Joan alirejea jikoni huku akijisemea maneno hayo. Mwisho chakula kiliiva, wote wakakaa mezani ili wapate kula chakula kile. Muda wote wakiwa wanakula, macho ya Kelvin yalikuwa kwa Joan. Joan naye alimtazama kwa macho ya kiwizi. Wakati wanaendelea kula, Joan alijifanya mtu aliyeungua na chakula. Kelvin alikimbilia kushika kifua cha Joan na kuanza kukipigapiga huku akimwita Mona Lisa alete maji. Mona Lisa alishikwa na hasira kisha akamimina maji na kuwamwagia wote, Kelvin na Joan. Kelvin alishangaa kwa nini Mona Lisa amewamwagia maji. Mbona unatumwagia maji? Huoni kama mwenzako kaunguzwa na chakula? Kelvin, nyamanza, usitaki niwamwagie maji ya moto. Hujaona sehemu nyingine ya kushika mpaka ushike matiti yake? Kelvin alishituka na kuachia kifua cha Joan. Sauti ya Joan ilisikika ikisema, "Shemeji, endelea, naumia." Mona Lisa alimimina maji mengine na kumwagia usoni Joan aliyekuwa akijifanya kuumia huku akiwa amefumba macho. We kichaa, hatua uliofikia ni mbaya sana. Maumivu gani hayo unayoumia? Au unaona raha kutekenywa matiti yako? Usitake tuvurugane saa hizi, make naona hii nyumba inaelekea kukushinda. Na wewe Kelvin, jaribu kuweka mipaka kwa huyu kichaa. Hakika ilikuwa kitimtimu. Unaambiwa Mona Lisa alikiwasha nyumba nzima, ilisikika sauti yake tu. Chezea moyo wewe, moyo ukipenda siku zote lazima uwe na wivu. Ukiona umuonee wivu mpenzi wako au mchumba wako, basi jua kuna kitu hakipo sawa. Muda ule Kelvin alikuwa anapiga mahesabu namna ya kutoweka pale. Mona Lisa, basi inatosha, nimekuelewa, punguza sauti, mwisho wa siku utajaza watu hapa, acha wajae. Ila fahamu kabisa sipendi upuzi huo unaoufanya na sitaki mtu yoyote aweke ukaribu na wewe, sitaki kabisa. Mona Lisa, na wewe umezidisha wivu sana, kwamba kunishika kifua tu ndo ukasirike kiasi hicho. Hivi wewe unaujua uchungu wa mwanaume wewe? Kwamba nifurahie kumwona mwanaume wangu akishika kifua cha mwanamke mwingine tena mbele yangu, au na kichaa? Kwanza Mona Lisa alisimama na kuelekea jikoni. Kelvin naye hakuchukua muda wakati ule, alikimbilia chumbani kwa Joan kwa sababu hasira za Mona Lisa anazijua, hivyo alijua dhahiri ni nini ambacho Mona Lisa amekifuata jikoni. Mona Lisa alirejea pale sebreni huku akiwa amebeba maji ya moto. Kitendo kile kilimshitua na kumwogopesha sana Joan aliyekuwa amebakia sebreni pale. Mona Lisa, nini hicho unataka kukifanya lakini? Hayo si maji ya moto? Ukajua ni maji ya barafu, na hii ndiyo dawa kwa kima kama nyie msiokuwa na haya ya kuchezea usingizi wa wanawake wengine. Joan uoga ulizidi kumjaa baada ya kusikia maneno yale. Mona Lisa alionekana kuwa na hasira huku machozi yakimtoka mbaya mbovu. Bwana we, unaambiwa chezea vingine lakini sio usingizi wa mtu. Kelvin kaelekea wapi? Mona Lisa aliuliza. Kelvin kakimbia nje. Huyu mwanaume mimi atanitoa roho jamani. Kwa nini lakini anafanya haya yote? Na wewe Joan ndiyo sababu. Mimi ndiyo sababu kwamba nimesababisha nini? Wewe ndiyo umemvuruga mme wangu. Lakini kwa nini unashindwa kuweka mipaka kwa mme wangu? Na mwanzo kabisa nimeshakukataza kuwa jiheshimu sana, lakini ndiyo kwanza unafanya ujinga. Najua yote unafanya maigizo tu. Kwa chakula gani ambacho ni cha moto kimepelekea kikuunguze wewe? Mona Lisa, punguza wivu, halafu jaribu kuwa na huruma. Unajua nimeungua kweli? Kingine, Na kushangaa sana unavyonilalamikia, kwani umesikia nikimwambia kuwa nishike matiti yangu? Yeye si ndo kakimbilia kushika kifua changu? Malalamiko mengine unanipigia fujo tu, na iwe mwanzo na mwisho kunipigia mafujo hayo. Kama mwanaume wako hana msimamo, mimi hayo wala hayanihusu. Halafu kingine Mona Lisa, Kelvin si kama binamu yangu? Kwani kuna shida gani akishika matiti yangu? Au hujui kama binamu ni nani ya we ishia hapo hapo kilanga mkubwa wewe. Bila shaka mwanzo ulihisi natania, sasa naona kama umezidisha. Joan, wewe ndo wa kuthubutu kunitamkia hayo, umepata wapi ujasiri? Na kuuliza umepata wapi ujasiri kima wewe? Joan, naona kama umebadilika. Wewe ndo wa kupata ujasiri wa kutoa majibu hayo, umepata wapi ujasiri kama huo? Ngoja kwanza nikae, maana naona mchezo wa mapenzi unazidi kunoga kweli kweli. Joan alijisemea maneno hayo, mwisho akakaa kwenye sofa na kukunja nne. Mona Lisa, ndoa haichungi hivyo. Usalama wa ndoa sio kuwa na wivu kama wivu huo ambao unao wewe, wala usalama wa ndoa sio kumshuku mmeo au mpenzi wako kwa mambo ya kipuuzi kama unavyomfanyia Kelvin. Hapana, usalama wa ndoa ni kuwa na heshima kwa mme wako au mpenzi wako, kuwa na wivu kiasi, kumjali, kumfanya mtoto. Naposema kumfanya mtoto namaanisha kumbembeleza, kumkanda kwa maji ya karafuu, barafu na iriki kwa mbali. Kingine, kulinda ndoa yako ili idumu ni kumridhisha mmeo au mpenzi wako. Kumridhisha mme wako au mpenzi wako sio kuchanua miguu tu kama mkasi wa kukatia majani. Hapana, bali kitandani ni kuwa flexible. Mauno kunengua. Usimchoshe mmeo kitandani. Mfanye akuwaze muda wote. Tuliza kichwa chake. Wanaume hawapendi wanawake wenye wivu wa kijinga kama wa kwako. Wivu wako unakera, unamchosha Kelvin. Utafikiri kuzaliwa Tanga. Anyway, sio muda, nitakuonesha namna ya kuishi na Kelvin na namna ya kumfanya atulie. Niko chumbani, ukiwa na shida niite. Joan alitembea kwa madaha, hakika anajua kukera, Mzaramo akasome. Mona Lisa ni kama aligandishwa mithili ya barafu iliyowekwa juani huku ikibubujika maji kwa mbali. Macho yake alijaa wingi wa machozi mithili ya chemchemu ya masika. Alionekana kuchanganyikiwa, kwani maneno ya Joan ni kama yalimdhihirishia kuwa huenda ni kweli anajihusisha kimapenzi na Kelvin. Mona Lisa alilia sana, hakika aliumizwa na maneno ya Joan. Baby, naam Joan, na kitu naomba unifanyie ili niamini kama unanipenda. Oh, zungumza tu, nini unataka nikufanyie Malkia Joan? Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Lolote utakaloliomba limekwisha kukubaliwa. Wow, sema unajua kunifurahisha. Hakika kiota nilichoingia kina mwanaume mwenye uwanaume. Itoshe kusema hisia zangu zimepata mkunaji lijali. Kelvin, naomba umtoe Mona Lisa katika hii nyumba au sisi tuhame tukaishi sehemu nyingine. Naomba ufanye hivyo kama kweli unanipenda. Nataka nikaishi kwa amani, pia nifanye mapenzi na wewe kwa uhuru. Nimechoshwa na haya makelele ya humu ndani. Kelvin alikaa kimya kidogo huku akiyakumbuka maneno ya Jimmy aliyekuwa akimsisitiza asimwache Mona Lisa. Mwisho alimjibu Joan, Malikia wangu, naona kama mawazo yako na ya kwangu ni sawa kabisa. Moja kati ya vitu nilivyokuwa nikiviwaza, hili la kuachana na Mona Lisa ni mojawapo pia. Usijali, Mona Lisa ataondoka na wewe utatawala nyumba hii. Wow jamani, nashukuru sana kusikia hivyo. Kingine, nasikia eti mmejenga nyumba na mashamba pia mlilima wewe na Mona Lisa. Ni kweli? Na una mpango gani baadaye? Ya, ni kweli tumejenga na mazao tulipata mengi sana. Mpango nilionao ni kukuoa wewe na hiyo nyumba utaishi wewe na mimi na sio Mona Lisa. Wow, nakupenda sana Kelvin. Halafu na zawadi yako mpenzi wangu. Zawadi gani tena hiyo Joan? Au leo umekuja na staili mpya nini? Maake Watanga bwana mna sifa kweli, hata pombe mnaitia iriki. Kelvin, hapa nilipo mimi ni mjamzito. Neno lile lilimfanya Kelvin ashituke huku akiwa amekunja uso. Hali ile ilimtia wasiwasi mkubwa Joan. Nini Kelvin, mbona umebadilika? Kimya kilitawala. Mpenzi, kwani hujafurahishwa na zawadi yangu? Joan aliuliza tena.
Kelvin alitabasamu kisha akamsogelea Joan na kumweka kifuani kwake huku akitembeza vidole vyake taratibu kwenye shingo ya Joan. Hali ile ilimfanya Joan asisimke na kuanza kusinzia sinzia huku akitoa pumzi za kimahaba. Mpenzi wangu Joan, moja kati ya ndoto zangu kupata mtoto ndiyo ndoto iliyonisumbua kwa muda mrefu. Muda mrefu sana nimekaa na Mona Lisa, lakini alishindwa kunipatia mtoto. Taarifa hizo kuwa una mimba kwangu ni za furaha sana, na hicho ndicho kitakuwa kibali cha kumtimua Lisa na kupenda sana Joan. Kuanzia sasa hivi jiamini katika nyumba hii. Joan muda ule anaambiwa maneno yale, akili zake zilihama, kwani mkono wa Kelvin uliokuwa ukipapasa shingo lake na mbavu zake uliamsha hisia zake. Kelvin aligundua hilo kuwa Joan anahitaji huduma. Kelvin alimlaza Joan kitandani na kumvua nguo zote na kumwacha mtupu. Joan alionekana kujiviringisha kitandani pale. Kelvin alianza kuchambua chuchu za Joan kwa mikono yake. Mwisho alitoa mpini wake na kuanza kusugua pembezoni mwa jembe la mdigo. Hali ile ya kusugua mashavu ya jembe la Joan aliifanya kwa umaridadi thabiti. Kelvin aliendelea kusugua huku akiingiza nusu ya mpini na kuchomoa. Hali ile ilimfanya Joan atoe sauti za ajabu mithili ya mganga aliyepandisha maruhani. Joan naye alinyanyua kiuno chake akiashiria mpini uchomekwe. Kelvin naye alimsoma, mwisho alitia agizo hilo na akachomeka mpini wake. Kelvin aliuzungusha mpini wake kwa ustadi. Joan naye hakuwa mvivu kutoa ushirikiano. Kelvin alimgeuza Joan staili ya kuokota mto chini ya kitanda. Wakati mechi inaendelea, Kelvin alihisi hali ya ajabu, hali ambayo iliyopelekea aongeze kasi ya kuingiza na kuchomoa mpini wake. Muda ule Joan alihisi ni kama moto unawaka kwenye jembe lake, hali iliyopelekea amchezee rafu Kelvin na kumfanya Kelvin amwage nje ya jembe lake. Kelvin alijikunja mithili ya duma akimbiavyo mbugani. Alimtazama Joan kwa hasira kali. Nisamehe mpenzi wangu, sijakusudia iwe hivyo, Joan aliongea huku akijifuta jasho. Wakati Kelvin akitafakari cha kumjibu, mlango uligongwa tena kwa nguvu. Joan, una kazi gani chumbani? Mbona nakuita muda sana na hauitiki? Joan alielekea kufungua mlango. Nini unachokifanya humu ndani mpaka ushindwe kuitikia haraka? Na mbona unaonekana hivyo? Naonekaneje kwani? Joan aliuliza. Huna tofauti na mwanamke ambaye katoka kulala na mwanaume. Kauli ile ilimfanya Joan ashtuke na kujiuliza Mona Lisa amewezaje kubaini hilo, kwani hakuongopa ni kweli kabisa. Najihisi kuumwa ndiyo maana na hali hii. Hebu sema ulichoniitia. Kwa nini umebadilika Joan? Yaani unajibu kwa jeuri, ile adabu huna tena. Kwani adabu hizo zinauzwa duka gani ili nikazinunue tena? Joan aliendelea kujibu kwa madharau. Anyway, tuyaache hayo. Vipi, mbona hupiki na ni muda wa kupika? Kimya kilitawala kwa Joan. Mwisho Joan alisema, sijisikii kupika leo na kazi nafanya chumbani. Joan, kwa nini umekuwa hivyo? Ni kazi gani hiyo unaifanya chumbani? Kwanza sogea ili nione ni nini unakifanya chumbani. Usikute una mwanaume wangu kima wewe. Wakati Mona Lisa aking'ang'ania kuingia chumbani, Joan alimsukuma kwa nguvu. Acha umbea kuchunguza vya watu, nenda kapike, ukiivisha unikaribishe, usisahau kuweka pilipili. Joan alifunga mlango wa chumba na kumwacha Mona Lisa akihudhunika pale mlangoni. Hakika Mona Lisa ni kama alikuwa akinyanyasika ndani mle. Joan alizidi kumfanyia vituko siku hadi siku. Siku moja Joan akiwa jikoni, Kelvin alimfuata na huko jikoni walikuwa wakifanya uzinifu bila kujali ni sehemu ya kuandalia chakula. Hakika shetani alijua kuwaongoza. Muda ule Mona Lisa alihisi kitu cha tofauti na kuelekea jikoni. Lo, Mona Lisa kuamini machoni pake, kwani alichokiona kilikuwa kitazamiki kwa macho ya kawaida. Aliwashuhudia live wakifanya ujinga ule. Mbaya zaidi, Mona Lisa aliumizwa na kejeli ambazo Kelvin alizokuwa akimkejeli wakati wakifanya upuuzi ule. Nyumba nzima ilitapakaa harufu ya kuungua kwa mboga, kwani walikuwa wakifanya ngono bila kujali kama mboga zipo jikoni. Uvumilivu ulimshinda Lisa, mwisho alikohoa ili kuwashitua. Lakini cha ajabu, Joan na Kelly hawakuonesha dalili za kushtuka, waliendelea kupelekeana moto. Sauti ya Joan ilisikika. We mwanamke, ina maana huoni haya? Rudi ulikotoka basi, usitusumbue watu na starehe zetu. Mona Lisa aliishiwa nguvu na kujikuta akiangua kilio. Joan, nini hiki unakifanya eti? Kwa nini una roho ya ajabu lakini? Mimi si ndugu yako kabisa.
Ina maana uogopi kunisaliti? Joan, kwa nini umebadilika kiasi hicho? Kelvin, huo ndo upendo wako ambao uliniahidi toka mwanzo kwamba utanionyesha siku zote? Kwa nini umeamua kunifanyia hayo yote? Nini ambacho ukipati kwangu? Nimejitoa kwako kwa mambo mengi sana, lakini shukrani yake umeona unisaliti tena kupitia ndugu yangu. Nini hasa nimekufanyia Kerry? Mona Lisa alimfuata Joan ili amzabue makofi, lakini cha ajabu Kelvin alimzuia. Sikia nikwambie we mwanamke, usije ukajaribu kufanya unachotaka kukifanya kwa Joan. Anyway, nikuweke wazi tu, Joan ndiye mwanamke sahihi katika maisha yangu. Joan ndiyo kila kitu. Kwa sasa hauna nafasi maishani mwangu Mona Lisa. Joan anajua kunihudumia zaidi yako. Kingine, kiu yangu siku zote ilikuwa ni kupata mtoto. Hilo unalifahamu muda sana, lakini kwa kipindi chote hicho ambacho umeishi na mimi umeshindwa kunipatia mtoto. Joan kaja juzi tu, tayari katimiza kiu yangu ya kupata mtoto. Hivyo siwezi kuendelea kubanana na tasa kama wewe. Mona Lisa alizidi kuchanganyikiwa, kwani swala la Joan kupata mimba lilimchanganya sana. Mona Lisa alikata tamaa ya kuishi tena, kwani mtu pekee aliyekuwa akimwamini kuwa ndiye faraja yake tayari kamdhihirishia unyama usiofaa. Muda ule alitamani atoweke dunia kabisa. Mona Lisa hakuwa na namna tena, kwani kitendo kile kilimfanya mkatie tamaa Kelvin. Mwisho alimwomba Kelvin ili wagawane mazao walioyapata na wauze nyumba, kila mmoja apate asilimia zake na aishi kivyake. Lakini Kelvin hakuwa tayari kabisa kugawana na Mona. Alimwambia kuwa anapaswa kusahau kila kitu na mazao pamoja na nyumba, asitegemee kuambulia chochote. Hakika ilikuwa msiba upande wa Lisa. Alijuta sana kumwamini Kelvin. Aliwaza juu ya gharama zote alizozitoa kuanzia nyumba hadi mashamba. Alitegemea kuwa siku moja atakuja kuishi kwenye nyumba hiyo na kufaidi mazao walioyapata, lakini imekuwa tofauti. Ama kweli, mfikiria kesho leo humcheka. Matamanio yake yamegeuka kuwa msiba. Alo, wahenga husema kikulacho kinguoni mwako na kulogae basi akufahamu huyo. Joani alichekelea sana kumwona Mona Lisa akifungasha, kwani ombi lake lilitimia kama alivyotaka iwe, na imekuwa hivyo hivyo. Siku zilisonga, chuo wakamaliza. Mona Lisa alirudi Tanga kwa wazazi wake. Kelvin na Joan walienda kuishi katika nyumba waliojenga Kelvin na Mona Lisa. Mwisho walifunga ndoa Kelvin na Joan, hivyo wakaishi kama mume na mke. Maisha ya Kelvin na Joan yalikuwa mazuri sana, kwani mazao yale yalimpatia faida kubwa sana Kelvin, kiasi kwamba aliweza kufungua miradi mbalimbali ikiwemo maduka ya nafaka, nguo, vyombo na kadhalika. Kelvin alimpenda sana Joan na aliamini sio muda anaenda kumzalia mtoto, na alitamani muda sana kupata mtoto. Mona Lisa naye alianza maisha mapya na hakika yalikuwa mazuri, kwani Mona Lisa alikuwa mpambanaji kweli, ijapokuwa aliteswa sana na mawazo, kwani alichukua muda sana kuyasahau yale aliyotendewa na Kelvin. Alimchukia sana Joan, kwani hakutegemea kabisa kama ndugu yake wa karibu anaweza kuharibu uhusiano wake, lakini pamoja na yote alijipa moyo akiamini kuwa atampata wake aliye sahihi. Siku moja Kelvin alisafiri kwenda kuchukua bidhaa nchi jirani na kumwachia Joan akisimamia miradi yote. Safari yake ilichukua muda sana na siku za kujifungua kwa mke wake zilikuwa zimekaribia. Hivyo alijua kabisa atakaporejea tu atakuta tayari ashajifungua mtoto. Lakini Joan alikuwa mwanamke mpumbavu sana, tena katili sana. Baada ya Kelvin kusafiri, huwezi amini, alihamisha vitu vyote ndani, pesa zote alihamisha, maduka yote ni kama aliyateketeza. Baada ya siku, Kelvin alirejea nyumbani huku akiwa na furaha kubwa, kwani aliamini tayari mkewe ameshajifungua, ingawa hakupata simu yoyote kuhusu kujifungua kwake. Nyumbani kwake kulikuwa kana kwamba ndani hakukuwa na mtu yoyote. Kelvin alibisha hodi, lakini hakukuwa na dalili za mtu kuja kufungua mlango. Hivyo aliamua kupitia mlango wa dharura tofauti na mlango mkubwa. Hali ya ndani ilikuwa ya tofauti sana kiasi kwamba ilimshitua Kelvin, kwani ndani palikuwa pachafu mno, utafikiri hakuna mtu aliyekuwa akiishi ndani mle. Wakati ule akitafakari Joan yuko wapi, aliamua kuingia chumbani na chumbani alimkuta Joan amejilaza. Joan, mke wangu.
Joan, sina kuita Joan? Usinipigie fujo. Kwanza sauti yako inanitia kichefuchefu. Kelvin alishtuka baada ya kusikia kauli ile, kwani hakutegemea kama angesikia maneno yale kutoka kwa Joan. Mke wangu, kwa nini unathubutu kumwambia maneno hayo mme wako? Tambua kabisa sio busara anayopaswa kuwa nayo mke mbele ya mme wake. Nimetoka safari, nilitegemea kuona mapokezi mazuri toka kwako, kwani ni siku kadhaa sikuwa hapa. Unaonekana umebadilika sana. Shida ni nini? Wakati ule Joan hakujibu chochote zaidi ya kuendelea kufoka huku akidai anajisikia vibaya. Muda wote Kelvin aliyokuwa anaongea, macho yake yalikuwa bize kuchunguza kitandani kama atamuona mtoto, lakini alishangaa baada ya kumuona Joan akiwa bado na mimba. Muda ule Kelvin alishindwa kuelewa ni nini hasa kinachoendelea. Aliamua kubadilisha nguo na kuanza kufanya usafi ndani mle. Usiku ulipofika, Kelvin alimuuliza Joan imekuwaje hadi sasa hajajifungua? Lakini Joan alimjibu maneno ya kipumbavu eti kwamba katika ukoo wao hakuna mtu aliyezaliwa mimba ikiwa chini ya miezi 12. Hivyo wakati wa kujifungua bado, na asimsumbue kwa kuuliza maswali ya kijinga kama hayo. Kelvin alitokwa na wazimu kiasi kwamba alimkunja Joan mithili ya mtu anayekamua nguo. We mwanamke, ni ujinga gani huo unathubutu kuniambia? Ulisikia wapi mwanamke akabeba mimba mwaka mzima? Au huo ukoo wenu ni wa mashetani? Mwanamke unakosa adabu. Mmeo nimetoka safari, badala ya kunipokea vizuri unaniletea upuuzi kama huo. Najuta hata kumwacha Mona Lisa. Mona Lisa alikuwa na heshima sana, japokuwa alikuwa na mapungufu ya kutokushika ujauzito. Joan aliamka baada ya kusikia kauli ile. Samahani, unaweza kurudia kauli hiyo? Kwamba Mona Lisa alikuwa hivi? Kati yako na Mona Lisa ni yupi mwenye tatizo la uzazi? Swali gani unauliza Joan? Kwamba hujui mwenye tatizo? Ni miaka 2 nimekuwa na Mona Lisa, lakini hakuwahi kushika mimba. Tofauti na wewe, miezi 2 tu nimekutana na wewe tayari una mimba. Joan aliangua kicheko huku akisema, usilolijua ni usiku wa giza na kovu la kisogoni kama huwezi kujiona, na sio kila paka anaelia ndani kwamba kafugwa na wenye nyumba, wengine ni wa majirani. Unamaanisha nini kusema hivyo Joan? Nacho kimaanisha utakielewa sio muda. Usiku mwema mpenzi, mto wangu unaniumiza. Kelvin alibaki akitafakari maneno ya Joan huku asijue nini anamaanisha. Mto wake unamuumiza? Kelvin alijiuliza swali hilo huku akiutazama mto aliokuwa amelalia Joan. Unamuumiza kivipi mto huo? Kelvin alijiuliza. Kesho yake Kelvin aliamka mapema na kumtaka mke wake amwandalie chai na maji ya kuoga, lakini Joan hakuwa tayari kufanya hivyo, kwani alimjibu kuwa akiwa na mikono yote miwili basi ajiandalie chai na maji ya kuoga. Hakika Joan alionyesha kubadilika sana, sio kwa majibu yale, hasa kwa mume wake. Kelvin hakuwa na chaguo, kinyonge aliandaa maji na akaandaa chai mwenyewe. Mwisho alielekea kwenye biashara zake mjini. Alipofika dukani kwake, alishangaa kuona wafanyabiashara wenzake wakimshangaa huku akimtazama kwa mshangao. Kelvin, ni wewe? Mmoja kati ya wafanyabiashara alimuuliza swali hilo Kelvin. Ya, ni mimi, kwani vipi nimebadilika? Hapana Kelvin, sio hivyo. Unajua tuamini kukuona machoni kwetu. Jamani, mbona kama vile mnanishtua? Hebu ngoja kwanza nifungue duka ili tuongee vizuri. Kelvin, hilo duka sio lako tena. Sio la kwangu? Unamaanisha nini? Embu acheni utani basi. Kelvin alitoa funguo na kufungua, lakini hakuweza kufungua hata kufuli moja. Funguo zote ziligoma. Hapo ndipo alianza kuamini maneno yale waliyosema kuwa duka sio la kwake. Kelvin, tumekwambia duka sio lako, na imekuwaje hadi sasa uko hai? Swali lile lilimshtua Kelvin kiasi kwamba alijihisi kuchanganyikiwa. Kelvin, watu wote wanajua wewe ni marehemu. Kwanza ingia ndani, kwa sababu watu wakikuona utawashtua sana, kwani watafikiria wewe ni mzuka. Amoni, kwani kuna shida gani? Yaani mpaka sasa sielewi chochote unaposema mimi ni marehemu. Sikia Kelvin, Kwanza pole na safari. Kingine, yule mke wako sio kabisa. Mwezi uliopita alileta taarifa kuwa wewe hapo umefariki kwa ajali na mwili wako umesafirishwa kijijini. Baada ya wiki 2 mke wako alibadilisha mwanasheria mpya ambaye inasadikika ni kimada wake. Na siku 2 baadaye alibadilisha hadi jina la kampuni yako hadi umiliki. Sio hivyo tu, kiwanja na nyumba zako zote alizibadilisha umiliki. Maduka yote aliyafunga na kwenda kufungua mengine Tanga kijijini kwao. Mpaka sasa navyoongea na wewe, ile kampuni yako ya masuala ya biashara aliihamisha Tanga kwao. Lakini pia ule mzigo ulioagiza kabla ya taarifa za kifo chako aliupeleka Tanga. Kiufupi, mji mzima, wafanyabiashara wote wanaamini wewe hapo haupo duniani. Hakika inauma sana, inasikitisha sana. Ni kama kidonda kilichokaribia kupona, halafu akaja mtu kukikwaruza na chuma. Maumivu yake asikwambie mtu. Siku zote maji hufuata mkondo. Alichofanyiwa Kelvin na Joan hakina tofauti na kile alichomfanyia Mona Lisa kipindi cha nyuma. Unaambiwa vile utendavyo kwa wengine ndivyo utendeavyo. Kama ulitendea wengine vibaya, basi kuna uwezekano mkubwa sana na wewe kukutwa na mabaya tena zaidi ya yale uliyowatendea wengine. Na kama ulitenda mazuri kwa wengine, basi atakukuta mazuri pia, maana watendao mema ndio wale walio karibu na Mungu. Mpaka sasa Kelvin hana chochote zaidi ya nguo zake alizozivaa. Unaambiwa hata magari yashabadilishwa usajili, sio ule wa Kelvin tena. Kelvin aliishiwa nguvu, kwani kile alichoambiwa ilikuwa ni ngumu sana kutafakari kama ni cha kweli. Wakati ule Kelvin ni kama alichanganyikiwa. Alisimama na kutoweka pale haraka, akaelekea nyumbani. Alipofika kwake getini, alikuta gari limepaki aina ya Vogi. Alijiuliza, gari hili limefuata nini kwangu? Na mbona geti liko wazi? Alipofika kwenye mlango, alikuta viatu vya kiume na kike. Presha ilizidi kumpanda. Aliendelea kusogea ndani hadi sebreni, lakini cha ajabu hakukuta mtu yoyote sebreni pale. Aliwaza, huyu mwanaume atakuwa akaelekea wapi na ni nani? Wakati akijiuliza vile, alisikia sauti ya mwanamke akilia. Utulivu ulimjia Kelvin huku akisikiliza sauti hiyo inapotokea. Sauti ile iliashiria watu waliokuwa wakifanya mapenzi ndani mle. Macho ya Kelvin yalijaa ukungu huku miguu ikitetemeka mithili ya mtu aliyejawa na uoga mbele ya simba wenye njaa kali. Mwisho aligundua kuwa sauti ile ilikuwa ikitokea chumbani kwake. Uvumilivu ulimshinda, haraka aliugonga mlango mithili ya fundi anayetengeneza upya. Cha ajabu, kadiri alivyozidi kugonga mlango, mwanamke yule ndivyo alizidi kutoa kilio cha mahaba. Muda ule Kelvin alijawa na nguvu za Samson. Mlango ni kama aliupapasa na kudondoka ndani. Chezea mke wewe. Kelvin hakuamini alichokiona. Joan alikuwa na mwanaume kitandani. Mbaya zaidi, yule mwanaume alikuwa amemkunja Joan staili mbaya mbovu, hali iliyopelekea Kelvin aungurume kama simba aliyeshikwa makalio. Alizama uvunguni na kuibuka na panga, lakini mbwembwe zote za kupandisha maruhani na kuibuka na panga, alibakia kielea kama boya ziwa Tanganyika. Na hii ni baada ya kukuta ameshikiwa paipu na mwanaume yule. Nguvu zilimwishia, kwani aliogopa sana kupigwa risasi. Mwisho yule mwanaume alimwambia, sikia we mpumbavu, tulia hivyo hivyo ulivyo. Sasa jikune ni kutoe ubongo, na adhabu yako bakia hapo hapo mpaka nimalize mchezo. Aisee, ilikuwa ni mtihani mzito kwa Kelvin kumshuhudia mke wake akifanya ngono kitandani kwake, tena juu ya mashuka yake aliyoyanunua sokoni Kariakoo. Machozi alimtoka, hakuamini kama Joan angefikia hatua hiyo. Lakini Joan hakuwa na wasiwasi, ndo kwanza alikuwa akilia kwa sauti za kimahaba huku akidai mwanaume yule aongeze spidi. Nani wa kulaumiwa na ni yupi tumwonee huruma? Joan au Kelvin? Turudi nyuma kidogo. Anachofanyiwa Kelvin ndicho kile alichomfanyia Mona Lisa. Kama una kumbukumbu, Mona Lisa aliwahi kuwakuta Kelvin na Joan huyo huyo wakifanya mapenzi jikoni, na hata walipogundua Mona Lisa anawatazama wala hawakujali tena. Ndo kwanza Joan alizidisha mapozi, na hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya leo kwa Kelvin. Ukitenda mabaya mwisho wako ni mbaya tu.
Vinginevyo ubadilike kabla ya mwisho mbaya. Mona Lisa yupo wapi? Pengine angekuwepo angefurahia kama sehemu ya kulipiza kisasi. Mwisho yule jamaa alimaliza mchezo, alimweleza Kelvin akae mbali na Joan kisha akasepa zake. Joan naye alibakia kitandani huku akijinyoosha kuashiria mchezo ulikuwa mgumu sana tena wa kibabe. Mwisho alisema, hakika itoshe kusema kwamba sijawahi kuridhishwa kiasi hiki. Kisha akamtazama Kelvin. Joan, ni nini hasa nimekufanyia hadi uniadhibu kiasi hiki? Ulikosa nini nisikupatie mpenzi? Ona aibu basi kitandani kwangu. We ishia hapo hapo kwamba umesahau ulikuwa ukinigaragaza kwenye kitanda cha Mona Lisa, eh? Kumbe inauma. Joan, kwa nini lakini unanifanyia haya yote? Kwani vipi hujaenjoy kutazama nimpigie simu arudi tena? Kwanza naomba utoke ndani na kuanzia sasa hivi paone kama kituo cha polisi. Joan, unanifukuza kwangu? Eti kwangu. Kwako wapi? Onesha vitambulisho kama ni kwako kweli. Lakini Joan, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Umebadilisha kila kitu na mbona huna ujauzito? Mtoto yuko wapi? Joan alicheka sana aliposikia swali lile. Kelvin, unataka mtoto? Usijali, mtoto wako huyu hapa. Joan alimpatia mto wa kulalia Kelvin kwamba ndo mtoto wake. Hii ni nini? Kwamba ndo mtoto? Kelvin aliuliza. Sikia nikwambie Kelvin, we ni mwanaume ambaye huna mbele wala nyuma. Unaanzeje kumlaumu Mona Lisa ashiki mimba kabla hujajitafakari wewe? Siku zote nilikuwa nikikushangaa ulipokuwa unasema kuwa Mona Lisa ashiki mimba. Sasa atashikaje mimba wakati mbegu zako ni za baridi kama barafu? Sikia, wewe ndo mwenye tatizo. Na mimi kukwambia na mimba nilitaka niteke mali zako kwa sababu nilikuona mwanaume mpumbavu sana. Siku zote ulikuwa ukihudumia huu mto. Naomba utoke ndani kabla sijaita polisi. Hakika inasikitisha sana, inauma sana. Kelvin sasa ni mtu wa kutangatanga mtaani. Alijilaumu sana kwa yote aliyomtendea Mona Lisa. Hakika alimtesa sana. Alitamani japo amuone ili amuombe msamaha, lakini hakuweza kumuona. Siku moja mvua ilimnyeshea, tena ilikuwa ya mawe. Katika pitapita zake alifika kwenye nyumba iliyoonekana kuwa ya kifahari. Aliamua kujikinga mvua kwenye kingo za bati japo kwa shida. Mvua ilipokatika alianza kujisikia vibaya, njaa nayo ilimsumbua pia. Aliamua kwenda kubisha hodi kwenye nyumba ile. Mwisho geti lilifunguliwa na mtoto wa kike. Kelvin alionekana kumshangaa sana mtoto yule. Mtoto yule baada ya kuona Kelvin anamwangalia sana, alikimbilia ndani kwa mama yake na kumwambia, "Mama, twende uone kuna kichaa kaja kwetu, yupo pale getini." Mama wa mtoto yule alitoka nje. Hakuamini baada ya kumuona Kelvin, kwani alistaajabishwa sana na muonekano aliokuwa nao Kelvin. Yaani hakuwa tofauti kabisa na kichaa. Kelvin, nini shida? Mbona upo katika hali hiyo? Mona Lisa, kwanza namshukuru Mungu kunikutanisha na wewe tena. Mimi ni zaidi ya shetani mwenye roho mbaya kwa yale ambao nilikufanyia. Tafadhali Mona Lisa, naomba unisamehe, bado nakupenda sana Mona Lisa. Tafadhali, tafadhali, nateseka mno Mona Lisa. Mona Lisa alishika mdomo huku akionyesha kusikitika sana, kisha akasema, Kelvin, laiti ungetambua kosa lako mapema, haya yote asingekukuta. Haya, yuko wapi Joan aliyekusababishia haya yote? Ulimuona bora sana kuliko mimi. Joan alikubadilisha sana mpaka ukafikia hatua ya kunidharau. Kelvin, hivi unakumbuka tulitoka wapi awali? We ni mwanaume ambaye ulitokea kuteka moyo wangu kiasi kwamba ulinifanya nikuamini sana. Kumbuka mengi tuliyoyafanya Kele. Nimejitoa sana kwako Kelvin. Ona, tumejenga nyumba ikasimama, tukanunua mashamba, Mungu akasaidia tukapata mavuno mengi. Lakini pamoja na yote hayo ulishindwa kuona thamani yangu kwako mpaka ukafikia hatua ya kunifanyia unyama. Kelvin, kweli wewe ndo wa kutoka na ndugu yangu? Malipo yako ukaona unifukuze ili ukaishi na ndugu yangu kwenye nyumba ambao niliitesekea. Ona sasa yuko wapi? Huna tofauti na wale watu wanaokota makopo jalalani. Kile kiuno ulichokuwa unakisifia kwa Joan kimekunufaisha na nini? Mona Lisa, ni sahihi uyasemayo.
Nilishindwa kutumia akili za kichwa cha juu, nikawekeza fikra zangu kwenye kichwa cha chini. Mpaka sasa nimeteseka vya kutosha, na hii ndiyo adhabu ambayo ninastahili kupewa. Mona Lisa, nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Nimeteseka sana, nimeteseka vya kutosha Mona Lisa. Najuta kukufanya kipofu Mona Lisa. Nilikuwa nikifanya mapenzi na Joan nitakavyo bila wewe kujua, na hata siku ile nilipokuambia kuwa naenda hospitalini sitoweza kulala nyumbani, siku zote zile nilikuwa nikilala chumbani kwa Joan. Hata pesa ulizonitumia zile nilizitumia nikiwa na Joan. Nisamehe sana Mona Lisa, nilikunyanyapaa sana. Muda wote nilikulaumu kwa nini ushiki mimba bila kujua tatizo ni lako au ni la kwangu. Kilichonisukuma nitoke kimapenzi na Joan ilikuwa ni kupata mtoto. Ndio maana Joan aliposema ana mimba, niliamua kuchukua uamuzi wa kukufukuza wewe. Lakini kumbe Joan hakuwa na nia nzuri na mimi. Mona Lisa, nisamehe, narudia tena, naomba unisamehe Mona Lisa. Mimi ndiye mwenye tatizo, sina uwezo wa kumpatia mimba mwanamke. Hata Joan alinidanganya kusema ana mimba. Lengo lake ilikuwa ni kuteka mali zangu. Mona Lisa, nakupenda sana, ulimwengu umenifunza. Hakika nimekoma, naomba urudi upande wangu. Wakati ule Mona Lisa alitokwa na machozi, kwani alionekana kuhudhunishwa sana. Mwisho alisema, Kelvin, nilikupenda zamani, kwa sasa huna nafasi kabisa. Toka siku ile unidhalilishe, uchafu wa kufanya ngono na ndugu yangu, tena jikoni, moyo wangu ulivuja damu na kufuta taswira yako moyoni. Kwa sasa nina familia yangu na nimebahatika kupata watoto wawili, Dylan na Dativa. Mimi nimekusamehe, kuwa na amani, upo huru sasa, lakini sahau kuwa na mimi tena. Mme wangu ndio yule katoka kazini. Kelvin aligeuka nyuma na kumshuhudia mme wa Mona Lisa. Hakika alionekana mtu mwenye pesa. Mke wangu vipi? Kuna kikao gani kinaendelea? Na huyu ni nani? Na kafuata nini hapa? Hapana baba Dylan, alikuwa anaomba asaidiwe maji tu. Oh, kumbe nakuomba ndani mke wangu. Halafu siku nyingine usiruhusu tena vichaa ndani ya geti hili. Vibaka wamekuwa ni wengi siku hizi na hutumia njia mbalimbali kupora. Muda ule Kelvin hakuwa na chaguo zaidi ya kutoweka pale kinyonge. Siku zilizidi kwenda, Kelvin aliamua kujiunga na makundi mabaya ambapo walikuwa wakikaba na kuvunja nyumba za watu, lengo wapate ngawila wasogeze siku. Haikuishia kukaba tu na kuvunja nyumba za watu, walikuwa wakivamia nyumba usiku na kubaka watoto wa kike. Siku moja wakiwa mawindoni kama kawaida yao, walivamia nyumba na kuiba vitu vyote vya nyumba ile, huku wakiwaingilia kimwili watoto wa kike wa nyumba ile, akiwemo mama yao pamoja na bibi yao. Wakati wanakimbia kuelekea kwenye chimbo lao, njiani walikutana na polisi wakiwa kwenye doria. Kelvin na wenzake walikimbia baada ya kuwaona maaskari. Maaskari nao waliwakimbiza. Mwisho Kelvin na wenzake wawili walikamatwa, huku mwingine aliyeonekana kukimbia sana alipigwa risasi ya kichwa na kupoteza maisha pale pale. Walifikishwa mahakamani kwa hatia ya ujambazi na ubakaji. Walisomewa kesi ya kufungwa maisha, ikiwemo adhabu ya viboko 70 kila mwisho wa mwezi. Hakika inauma sana, inachoma sana pale mtu mpendaye anapobadili mwelekeo na kukuumiza vikali. Tuwe makini sana na hii dunia, turidhike na kile tulichonacho, kwani vitu vingine huwa ni sumu ya maisha yetu. Kelvin angetulia na Mona Lisa, hakika yasingemkuta yaliyomkuta. Kelvin, penzi kitovu cha uzembe. Sina mengi ya kuongea na imani utakuwa umepata elimu ya kutosha kupitia simulizi hii. Usiache kuwasikilizisha na wenzako ili wajifunze pia. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni KASSYMSAFI na msomaji wako ni Abu Tafawa. Usisahau kusubscribe.